Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabihi lumihi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Karibuni sana watazamaji mbalimbali, walimu wangu na ndugu zangu katika Nado Online TV. Leo kama mnavyojua ada zangu ni kufundisha yale masomo ambayo watu wameyaficha sana sana, ama kuzifungua zile siri ambazo watu wamezificha sana sana. Leo kwa maajabu, inawezekana wewe ukawa unaijua walau kwa uchache, na mimi nitakuongezea yale ninayofahamu kuhusiana na swala moja adhimu sana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiitwa as-salatu naria, swala ya moto. Kwa nini imeitwa salatu naria? Wanawachuoni wana mikizano mbalimbali, lakini hatufaa kujua hii ni swala ambayo ukimswalia Mtume kupitia swala hiyo utafanikiwa sana sana kwenye mambo mengi, lakini kukidhiwa haja nyingi, kufungua vifungo vizito, kukiwale watu wenye kuhitaji mambo mazito, mfano viongozi wana makesi, wamesingiziwa mambo, ama unahitaji jambo fulani fulani, lakini insha Allah tutakuja kujua na tutakuja kusoma zaidi na zaidi. Ikumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mwenyezi Mungu yeye kwa rehema zake hamtakia rehema mtume, sawa, anamsifu. Yani ukiona Allah akimtakia mtume rehema kama yeye anasema Mungu ya hapana, hamsifu mbele ya malaika, huyu kiumbe ni bora sana, na nyinyi nakupeni amri swaliheni. Kisha tukaambiwa nayeamini, wanamwamini Mungu na atakayemwamini mtume basi wamswalie sana. Kwa hiyo ndani ya kumswalia mtume kuna ibada nyingi nyingi, lakini ifahamike Mtume Muhammad mwenyewe anasema al-bakhil, yule bakhili gani? Man salla indahu bihi wala yusalli, yule atakayeswaliwa mbele akasikia mtu tumswalie mtume afu akakaa tu kimya, huyo ni bakhili au ni mtu ambaye atakosa mambo mengi. Ijulikane yako mambo mengi ya kuzungumza hapa, lakini sisi tutosheke na haya machache ambayo nitakuja kuambia. Kwanza ijulikane Swalatu Naria ina makizano mengi ya wanawachuoni kwamba wengine wameanzisha na Imam Kutubi, wengine wanasema huyu ni Ibrahim Mutazi, wengine wanasema nani mwingine Imamu Ali karamallahu wajhu, wengine wanasema na wanachuoni mbalimbali. Lakini kumbuka hii ni swala kubwa na hii ni swala yenye mambo mengi. Kwa hiyo wenye madeni, wale wenye mikosi, wale wenye kuhitaji kazi, wale wenye kuhitaji cheo, wale wanahitaji wateja, wanahitaji mali, wanataka riziki, wana makesi mazito mazito, wana mabaraha, wana ndamu wa kichawi na hivyo na hivyo. Kwa hiyo inshallah tutakuja kusikiliza hapa. Ifahamike idadi yake ndogo kabisa ni kuisoma mara 4. Idadi kidogo inayofuata ni mara 11. Inayokuja hapo ni mara 41. Inayofuata ni 100. Inayofuata 101. So ikishatoka hapo inakuja 1600. Ikitoka hapo kabla 1600 kuna idadi ya 1000. Baada ya 1600, baada ya 1000 kuna idadi ya 1600. Baada ya 1600 kuna 2700. Baada ya 2700 kuna 2400 inakubali. Kuna nyingine 1444. Kinaya yake kabisa ni 4444. Kwa hizo ni idadi zote ambazo nadhani utakuwa unaziandika inshallah. Na tutakuja kuanza kuzisoma hizo zote, hapa kwa nini, hapa kwa nini na kule inahitaji kwa nini. Nikusihi usubscribe na Online TV. Kama hujapata vitabu vya Mwalimu Libuka basi jitahidi upate vitabu vya Mwalimu Libuka, na hii leo tunaianza inshallah kwa kadri anaponijalia Mwenyezi Mungu. Na wewe na kuomba na nakuhusia, jitahidi sana uhifadhi Swalati Naria na uitumie kwenye mambo yako. Mambo mengi mazito utayaona kwako yakiwa mepesi kabisa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swalati Naria yenyewe ni nini au inasomwaje? Itafuta, mtafute shehe, mwambie shehe nifundishe, sio nionyeshe Swalati Naria. Ukikosa kabisa basi inshallah nadhani utakuta ipata hata kwangu mimi mwenyewe. Swalati Naria inasomwaje? Kwa haraka haraka tu unasoma hivi: Allahumma salli salatin kamila wasalimu salama tama ala sayidina Muhammad alladhi tanhalu bihi uqad wa tanfaruju bihi al-qurabi wa tuqdu bihi al-hawaiji wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yusqal ghamami biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi'adad kulli ma'lumi laka, au mwingine ma'lumi Allah. Yote ni sawa tu, haina shida hapo insha Allah. Sasa tunaanza kwa Kuichambua sasa inaendaje, inafanyaje. Wanasema wanachuoni, wanasema mandawama, mwenye kuwa na tabia kudumu, ala hadha salatu naria, juu ya hii salati naria, kula yaumi, kila siku, ihda ashara marra, akaisoma mara 11 tu, fakaannahu, basi mtu huyo fakaannahu, kama mtu huyo au huyo mtu huyo, yani alivyokuwa na tabia kudumu kusoma hiyo salati naria hiyo mara ngapi hiyo? Mara 11 Kama nini? Asanziru rizqa minas sama, kama vile mwenyewe tu anateremsha riziki yake mwenyewe. Leo nataka kula chips bwana, leo nataka kununua gari, leo nataka hivi, leo mimi leo nataka hivi. Basi baraka zake anazozipata ni nyingi, kana kwamba yeye mwenyewe ndo anaiteremsha ile riziki zake kutoka mabinguni huko, au vipi? Au yastakhruju au yastakhrujuhu, au anachimbua minal ardhi yeye mwenyewe, labda kama anavyochimbua mtu viazi au miogo vile, anajichimbulia tu, na hii milo inanitosha kula hii, basi ndio inavyokuwa. So sawa. Sasa wewe na mimi uvivu wetu ndo umaskini wetu. Hamu wengine kuto kujua, na imani wapo watu leo wataanza au kupita darasa hili wataanza. Ndugu yangu nakuhusia dili sana na kusoma hii asaratu annaria. So sawa. Anasema wakala Imamu Dauronihu, huyu Imamu Dauronihu yeye alisemaje? Mankala hadha salati dabari, huyu atakayeweza kusoma swala hii dabari, yani kwa kuunganisha kullu salati, kila swala yake ya faradhi, kwa swali asubuhi, kaswali dhuhuri, kaswali asiri, kaswali magharibi, kaswali isha. So sawa, hata kama kaswali sunna kama anaweza, akawa anaiunganisha, yani hii ni kibebeo chake. Sawa sawa, Akaswali vipi au akasoma vipi? Ihda ashara, mara hiyo hiyo 11. Kuna siri kubwa hapo. Mara wa intakdhaha waraduhu, atachukua huyo wanachokitaka. Sawa sawa, insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa tukiomba watoto wawe wema, basi Mwenyezi Mungu ajalie. Tukiomba wake zetu labda waweze au ndugu zetu waweze kuwa kutoka kwenye mahasia, basi watoke. Tukiomba Mwenyezi Mungu atubarikie elimu, atubarikie riziki, atubarikie hekima, atubarikie faraja katika mitihani mbalimbali. Inshallah Mwenyezi Mungu atujibu kwa baraka zake. Amina ya Rabbi. Anasema la yanqata rizqu, na riziki zake mtu hazitoweza kukatika. Huwezi kuja kufungwa na jini na mchawi sijui na nani huko vinyankela ama kidudu fulani, hakiwezi, kwa baraka na utukufu wa swati naria. So sawa, Lakini wayanalu mazilati na alia, huyu mtu atapata majumba makubwa au mautajiri makubwa, wadulatil ghaniya, na mkusanyiko au mzunguko wa utajiri. Mtu huyu atakithirishiwa na Mungu utajiri. Kwa utaomba nini wewe? Ni mwenyewe na Allah. Sasa kwa utukufu wa salatu anaria wa anna, na vile vile huyo yote anasema huyo Imamu Daurani huyo anasema wa anna min dawami, na mtu mwingine mwenye kudumu alaiha, juu ya hiyo salatu naria, kula yaumi, yeye akawa anaifanya kila siku, ihda arobaina, huyo yeye asoma kila siku mara 41 baada salati subuhi, ataposwali tu swala asubuhi, akimaliza akafanya istighfari zake, kamswali ya mtume pale, na kuhusia jitahidi kusoma la ilaha illallah wa la sharika lahu mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu. Kama unasoma Qur'ani soma, unafanya mambo yako mengine unajua, ila usinyanyuke pale katika swala asubuhi mpaka usome swala naria mara ngapi? 41. So sawa, Baada ya swala ngapi? Baada ya swala asubuhi usome mara 41 kila siku. Nara muraduhu, mtu huyo atapata anachokikusudia yeye. Unataka nini? Usitafute watu, sijui mjomba nikopeshe pesa, mjomba mimi maisha yangu magumu, kila biashara leo nazunguka, nenda kutafuta waganga huko wapi wapi. Ka Allahumma salli salam kamila wasalimu salama tama. We piga hiyo kwanza mpaka mwisho mara 41. Nyosha mikono yako juu, mwambie Allah, atutaona mabara yake insha Allah. Lakini wa man dawama alaiha kulla yauma miata, huyu mwingine akaamua asome baada ya swala asubuhi, sawa sawa, Huyu mwingine akaamua adumu au ana tabia ya kujisomea somea. Maana kuna kudumu mwingine anajua labda mimi kila siku nitahifadhi nisome kila siku. Hapana. Na hizi nini ibadati tunasoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipo hadithi kabisa imepokelewa kwamba mtu hata kama yule kama kazi yake ni kuswali sunna usiku kila siku ya swali, Hiyo sasa itakuja kuwa makosa kwa sababu utaifanya sasa ishakuwa faradhi. Hapana. Mwisho wa siku unaitwa na mke wako, mimi nishajiwekea dua yangu lazima nisome Swala Nari ya usiku mara 1000. Hapana, unadumu nayo. Yaani wewe usiiache. Leo unasoma basi inshallah kesho baba umepumzika, una hivi na vile, maisha yanaenda. Sawa eh? Lakini hapa usome mara ngapi? Mara 100. So sawa eh? Man dawama alaiha kulla yauma 100 marra, huyu anaisoma tu muda wote ule, akipata muda asome mara 100. Yasuru matulubihi, huyu atapata kila anachokikusudia, lazima atapata anachokusudia. Wa ajruhu gharduhu, na atakiona malengo yake. Malengo yako upate cheo, malengo yako upate kazi, malengo yako uwe na kampuni, malengo yako ujenge misikiti, malengo yako Mungu akujalie mapesa uende mahija kwa mzuru Mtume, malengo yako unataka nini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malengo yako yadiruku, utayadiriki. Gharduhu, malengo. Allahu a'lam. Mingine neno fauku ma arada. Sasa hapo unaona maajabu. Wewe ulikuwa na malengo labda ununue kigari tu labda ki Vitz sijui ki IC au ki Aria, wewe unashangaa Mwenyezi Mungu anakuletea magari makubwa. Fauka ma aradu, juu ya yale ambayo wewe unataka. Inshallah, nadhani nikishia hapa kwanza kwa leo itakuwa sio mbaya. Tukuja kuone kufundishana na darasa somo la pili na la tatu kama Allah akitujalia, na ziko njia nyingi sana. Lakini niwaambie ndugu zangu wenye matatizo mazito, wenye mitihani mikubwa ya riziki, nadhani mmeyasikia haya, lakini tafuta na wewe mashehe, walimu mbalimbali, na nyinyi hata ambao mnaisoma basi komentini hapo chini, jamani shehe, na mimi naisoma hii au yeye kuisikia wapi? Ndugu zangu, tushawahi kutoa watu kwenye makesi kwa pandisha cheo. Ninatamani nisimulie hata story mbalimbali, lakini darasa linaweza likawa kubwa ili kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuliziki na hapa, lakini tuiamini na tuitafute kama tuijui hiyo sala, tuifunze na tuitumie kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusikose na vitabu vyangu popote pale ulipo duniani, vitabu unaweza kuvipata kwa swali, ushauri, maoni mbalimbali, basi unaweza ukanipigia mimi mwenyewe. Lakini mwenye mitihani, dua hizi zipo na nyingi na nyingine na nyingine. Kwa hiyo fuatilia na masomo yaliyopita na masomo ambayo yanakuja. Kwa hiyo wewe ni mgeni leo, subscribe, watumie na wenzio wakaone. Lakini mtu yani kaona bure tu, lakini anaona gumu kabisa kuelekeza wenzie. Jamani, unakosea. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin. Allahumma barakna wa aslihi rizqina wa sahil amrina bi haqqi surati Nariya. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.